Naitwa Steve Nyerere, mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao. Miaka miwili ya mama kwa kweli naweza nikasema kwamba amewashangaza wengi. Mimi sitaki kusema ameupiga mwingi, amewashangaza wengi. Ni kama miaka 30 imekaa. Maana hii inashangaza, ni kama miaka 30 imekaa, kwa Kiingereza tunaweza tukaita 30 years. Umeelewa bwana? Kwa kweli tunaangalia ni jinsi gani mama amefanya kazi kwa weledi mkubwa, amesimama na hata wale ambao walikuwa waamini kama mwanamke wa shoka anaweza akawa shoka kweli na likachana mbao, basi mama ameweza kuchana mbao, ameweza kuchana kuni ambazo zilikuwa ziko imara. Mifano halisi inaonyesha. Nije kwenye upande wa industry ya tasnia moja kwa moja. Toka tumepata uhuru hakuna msanii alishawahi kupata mkopo. Hatukuwahi kuandaliwa ile pesa ya mikopo kwa ajili ya kuhakikisha tunainua industry zetu toka uhuru. Leo hii tunaenda kupata pesa za mikopo tena bila riba. Manake unapomkopesha msanii afu kampa na riba, unategemea nini? Sasa awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, msanii ambaye anafanya kazi vizuri site, ana uwezo mzuri site, anatakiwa apewe mkopo ili kujiendeleza na kujiinua kimapato. Hii ni awamu ya sita. Lakini tumeangalia mbele zaidi, mtu kama mimi nimefika kuwapa uhuru wa Tanzania. Uhuru wa Tanzania sio kwamba tulikuwa hauna ule uhuru wa ubunifu, uhuru wa kusonga, uhuru wa kuwa mzalendo katika taifa lako. Samia ameweza kuwahamasisha ndani ya chama chake na nje ya chama chake. Ameweza kutanua ile taswira kwamba vyama vingi sio ugonjwa wa kusema unamuelemea mtu mmoja. Vyama vingi ni njia mojawapo ya kusababisha maendeleo kuwa makubwa zaidi, na kama tukisikiliza hoja zao tukazichanganyisha wapi tumekosea, basi tunaweza tukafika mbali. Huyo ndio Samia ambaye tunamgusa mwaka wa pili kama miaka 30. Tukiangalia upande wa afya, zahanati kila siku zinajengwa. Tunagusa afya ya mama na mtoto kwa Samia, lakini tunagusa tena upande wa mashule. Tumebakisha labda 3% kama sikosei au 2, lakini ukiangalia leo ndani ya nchi yetu, vijijini na mitaani vile vile, shule zetu zenye ubora, madawati na watu wana focus na hamu ya kusoma. Tunaenda kutengeneza aidha mabilionea, wanasayansi wapya, na tuko serious na kwenye upande wa elimu. Lakini nikaja kuangalia kwenye mabarabara, hata zile ambazo tulisema kwamba hizi zitaendelea kweli, tukawa tuna mashaka nayo, zitaendelea, madaraja yataendelea kweli? Maana tulikuwa tuna mashaka na mambo mawili, tulikuwa na mashaka kwamba mama ataweza hivi vikubwa hivi vitaendelea kweli, lakini juzi tumeona wenyewe kwa macho yetu mama anaenda ule mradi wa umeme, anaenda kuambia sasa tunataka tusonge mbele. Tunaona wenyewe kwa macho, sio mambo ya kuhadisiwa, sio papapai. Tunaona wenyewe kwa macho, mama anakwenda mwenyewe, mama anagonga hodi mwenyewe. Nini, Stiegler's gauge inaendelea? Ndio. Standard gauge inaendelea? Ndio. Tunataka twende yale yale aliyoyaacha mwenzangu, mimi nataka niyamalize tena, niyamalize kwa kishindo. Hiyo ndio awamu ya Mama Samia, miaka miwili kama miaka 30, Waingereza wanaita 30 years. Watu tunaogopa sasa, lakini kikubwa zaidi ameboresha sana kwenye kundi hata la walemavu. Tunaona shule za walemavu zinapatikana, mimi kwa macho nimeona, lakini vile vile mazingira mazuri ya kuhakikisha maghala ya chakula nchi yetu, pamoja kwamba tuna mtikisiko mmoja mbili tatu, lakini sio 100%. Samia ameweza kusimama pamoja na baraza lake la mawaziri, wabunge wa nchi hii na waajiriwa wote kwa pamoja na watumishi wa serikali. Ameweza kusimama nao kuhakikisha nchi yetu haingii katika top 10 ya janga la njaa. Hili ni jambo la kumsifia sana mama huyu. Akanishangaza zaidi kutoka kung'oa mguu wake Ikulu kwenda Kilimanjaro katika mkutano wa chama pinzani. Hii maana yake nini? Maana yake siasa sio ugomvi. Siasa inaweza ikaendelea kutengeneza amani ya nchi yetu, tukasheki pamoja, tukakubaliana maendeleo ya nchi yetu hayajengwi kwa ajili ya kufokafoka. Maendeleo ya nchi yetu yanajengwa kwa ajili kama tukikubaliana kukosoana, lakini kukosoana kwa staa. Kauli hiyo mama ameiweka sawia, kukosoana lakini kukosoana kwa staa. Mama anatupeleka katika ustaarabu, ustaarabu wa kurudisha ile miko na sifa ya uzalendo wa nchi yetu.
Lakini nikaenda nikagusa tena mbali kabisa, mbali kabisa. Tunaona sasa hivi wagonjwa wa moyo, vyombo vya mahospitalini vinavyozidi kuletwa. Sasa hivi ukitaka kumpeleka nje mgonjwa wako, labda huo umetaka tu, lakini pilika zote hospitali kuu ipo hapo Muhimbili. Tumeona unalipa kodi sasa hivi bila hata kulazimishwa, bila lungu nyuma. Sasa hivi mlipa kodi mwenye, yani wewe mwenyewe unawashwa kulipa kodi kwa sababu unaamini kodi yako inaenda sehemu sahihi. Hiyo ni awamu ya sita Mama Samia Suluhu. Lakini Mama Samia alichonifurahisha zaidi, amewapa power ya kujiamini wakina mama wote, amewafungulia milango wakina mama wote, amewapa mianya na njia wakina mama wote. Sasa hivi hata wamama wa nyumbani wake zetu wanavyojiamini, si ndio tunaogopa wanaume. Kigonga hodi wanakuambia ndio sasa hivi unarudi, tunajua Samia mwingine yuko ndani. Kwa namna moja ama nyingine tunampa tawile sana. Tumeona kwa kishindo watu wanavyoingia site kwenda kufanya kazi, viwanda vinavyozidi kuongezeka, wawekezaji wanavyozidi kuingia nchini kwetu. Lakini tumeona mama anavyosafiri, anajenga mahusiano bora na mataifa mengine. Maana sisi tunaamini maisha ni connection, na connection ameianza rais. Ukienda pale Kenya, mama ana connection na Ruto. Ukienda pale Dubai, mama ana connection. Ukienda Marekani, mama ana connection. Ukienda, kwa hiyo connection inaweza kukufanya nchi yetu iwe tajiri, kwa sababu tuna mahusiano na kauli maridhawa na watu, na mama hilo kaliweza, kafungua milango, kalifanya kwa vitendo. Lakini kuwapa heshima hata watangulizi wake waliomtangulia, kuwapa heshima wastaafu wote na kutoa kipaumbele kwa wazee. Maana wazee, unaambiwa neno la mzee ni dawa. Mama amesimama na wazee, lakini mama anasimama na Tanzania. Huyu ndio Samia tunayemjua sisi. Hongera sana mama kwa miaka miwili. Piga kazi, usirudi nyuma. Mbele kwa mbele ndio kauli mbiu. Mama, hongera sana kwa miaka yako miwili. Tunakutakia kila laheri. Na sisi kama kundi la wasanii mbali mbali tunakuunga mkono kwa asilimia sio 100, ni bilioni 100. Narudia hapo, sio 100, ni bilioni 100. Mama, huupigi mwingi. Mama unamtesa refa. Refa kila akipiga filimbi mama usha score. Mama unajua kuscore. Score, twende Tanzania mpya ya Samia, kumbe imewezekana. Thank you mama, nakutakia kila la heri na miaka yako mingi.